DW Habari za Afrika.
Beijing. China hii leo inawakaribisha viongozi wa mataifa ya Afrika kuzungumzia ushirikiano na mataifa hayo ambayo baadhi yameelemewa na mzigo wa mikopo ya maendeleo na miundombinu, miongoni mwao ikiwa ni Kenya. Beijing amesema mkutano wa kilele wa China na Afrika ndilo kusanyiko kubwa kabisa la kidiplomasia kuwahi kufanyika tangu janga la Uviko 19, ambapo idadi kubwa ya viongozi na wawakilishi wanatarajiwa kuhudhuria. China, taifa la pili kwa uchumi mkubwa ulimwenguni, ni mshirika mkuu wa Afrika katika biashara ambayo ilifikia kiasi cha dola bilioni 167.8 katika nusu ya kwanza ya mwaka huu, vimesema vyombo vya habari vya China. Tayari Rais Xi Jinping wa China amekutana na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi na Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini ambao wanatarajiwa kusaini mikataba mbalimbali. Geneva. Shirika la hali ya hewa ulimwenguni WMO limesema leo kwamba Afrika inakabiliwa na mzigo mkubwa wa athari za mabadiliko ya tabia nchi, huku mataifa mengi yakilazimika kutumia hadi asilimia 9 ya bajeti yake kukabiliana na hali mbaya ya hewa. Licha ya kuzalisha kiwango kidogo cha gesi chafu tofauti na mabara mengine, joto barani Afrika linaongezeka haraka na kupindukia wastani wa ulimwengu. Ripoti ya hali ya hewa barani Afrika ya mwaka 2023 imesema mataifa hayo sasa yanapoteza kati ya asilimia 2 hadi 5 ya pato jumla la ndani kupambana na mawimbi makubwa ya joto, mvua kubwa, mafuriko, vimbunga na ukame usioisha. Kinshasa. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema kumekuwepo na jaribio la wafungwa kutoroka jela usiku wa kuamkia leo katika gereza la Makala lililoko katika mji mkuu Kinshasa. Kwenye taarifa asubuhi ya leo, serikali imesema vikosi vya usalama hivi sasa vimerejesha utulivu na kuahidi kufanya uchunguzi. Kulisikika milio ya risasi majira ya saa 6 usiku kwa majira ya eneo hilo, mfungwa mmoja liliambia shirika la habari la Reuters, na mwingine alisema alishitushwa usingizini na kelele za wafungwa wenzake zilizofuatiwa na milio ya risasi. Majengo ya hospitali na utawala ya gereza hilo yaliwaka moto, amesema mfungwa mwingine, na kuongeza kuwa huenda nyaraka zimeungua. Cairo. Mlanguzi mkubwa wa biashara haramu ya kusafirisha binadamu nchini Libya, Abdel Rahman Milad, ameuawa jana Jumapili, maafisa wamesema, hatua inayochochea wasiwasi magharibi mwa nchi hiyo. Wamesema mlanguzi huyo aliyekuwa kiongozi wa kikosi cha ulinzi wa pwani katika mji wa magharibi wa Zawia alipigwa risasi na kuuawa na washambuliaji wasiojulikana. Mazingira ya kifo chake hayakufahamika mara moja na hakuna kundi lolote lililodai kumuua. Vyombo vya habari vya Libya vimeripoti kwamba Abdel Rahman Milad aliyewekewa vikwazo na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa alipigwa risasi akiwa kwenye gari lake huko Sayad, magharibi mwa mji mkuu Tripoli. Na hatimaye Algiers. Watu 7 wamekamatwa nchini Algeria, wakiwemo raia 4 wa Moroko kwa tuhuma za ujasusi. Ofisi ya mwendesha mashtaka ya umma imetoa taarifa hiyo ikiwa ni chini ya wiki moja kabla ya taifa hilo kufanya uchaguzi wa rais. Maafisa katika mji wa kaskazini magharibi wa Tlemcen karibu na mpaka wa Moroko wamesema watuhumiwa hao waliokamatwa wamewekwa kizuizini kwa muda baada ya kusambaratishwa kwa mtandao wa ujasusi wenye lengo la kudhoofisha usalama wa taifa. Mivutano imezidi kuongezeka kati ya Moroko na Algeria juu ya masuala kadhaa likiwamo la mzozo wa eneo la Sahara Magharibi na hatua ya Rabat ya kurekebisha uhusiano wake na Israel. Algiers ilivunja uhusiano wake wa kidiplomasia na Moroko Agosti mwaka 2021 na kulaani vitendo ilivyoviita vya kichokozi vya taifa hilo jirani. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za Afrika.